Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu alayhi salatu wassalam, tunaendelea na limadha yuharibuna salafia. Tupo kwenye kikao cha tano leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, tutaondoka na manhaju talaqi inda salafiyin, mfumo wa kupokea mbele ya masalafi au wafuasi wa salaf. Ad-da'watu salafiyya tamayyazat an ghayriha min ad-da'awati, asema da'watu salafiyya tamayyazat, imejipambanua, imepambanuka, an ghairiha, kunako nyingine, kunako nyinginezo zisizokuwa da'watu salafia, minad-da'awati, katika nini? Katika da'wa. Biannaha qa'imatun ala usulin ma'suma, kwa sababu da'watu salafia imesimama juu ya misingi iliyokingwa, alkitabi wa sunna. Misingi yenyewe ni kitabu cha Allah, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fima ajmaa alayhi salaful umma, na kwenye kile ambacho wamekubaliana juu yake salaf wa umma, wale waliotangulia. Faman arafa kitaba Allahi wa sunnata nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, basi mtu ambaye aliyekijua kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, waqaddama fahama sahabati ala fahmihi, na akatanguliza ufahamu wa sahaba juu ya ufahamu wake, wasara ala nahji salafi hadhihi al-umma al-akhyari, na akaenda juu ya njia, juu ya manhaj, akaenda juu ya mfumo wa salaf wa umma huu walio bora. Arafa salafiyina wa arafuhu, atawajua masalafi na wao watamjua yeye. Wa wasala ila qulubihim, na atafika kwenye nyoyo zao. Wa wajada ladhatan fil aishi ma'ahum wa fi majalisihim, na atapata ladha ya kuishi pamoja nao na kwenye vikao vyao. Nimeenda spidi kidogo eh? Fasairuna ala aljaddati min ahli sunna, basi wale ambao wenye kupita kwenye usawa kunako ahli sunna yusallimuna lilwahyi almasumi, wao wanasalimu amri kwenye wahyi uliokingwa. Wala yattabi'una alfikra almawhuma, wala hawafuati fikra zenye kudhaniwa na kupatikana makosa ndani yake kwenye dhana hizo.
Fikra za dhana zenye makosa. Kama yasnau kathirun min azzaighina, kama wanavyofanya wengi kabisa katika wale wenye kupotoka, an manhaji salafi, wanaopotoka kunako manhaji ya as-salaf fi hadha al-asri, kwenye hizi zama, min alfiraqi almunharifa, katika makundi yaliyopinda, an minhaji nubuwa, yamepinda kunako hii manhaji ya unabii. Kwa kasi inayokwenda nayo tunaelewana? Nipunguze? Mimi nakusudia ufafanuzi. Kasi ndio hii, kwa kusoma ndio hivyo, siwezi kusoma vingine. Yaani hapa nikizungumzia kasi na kusudia sileti maelezo, sileti Kiswahili. Maneno yanaelewekwa.
Tarjama wanatupita, maneno yanaeleweka tarjama wanatupita.
Tarjama si mna rekodi? Utachukua kwa wenzako, unatakiwa uwe na simu. Wewe shehe unasomaje kizamani bwana? Uwe na simu ya kurekodia darasa. Wewe una kichwa cha kukaa darasani, au walokuzidi kilevu wenzako wana rekodi, wewe uko chini kabisa huna hata rekodi. Wewe si unachekesha wewe. Walokuzidi kwa uelewa wana rekodi, wewe ambaye uelewa uko chini hurekodi, unataka ukamate kwa kichwa tu. Vipi? Kurekodi sio lazima uwe na smartphone. Ukisikia kurekodi shehe, sio lazima uwe na smartphone. Sisi tuko tuna rekodi na hivyo hivyo visimu vyetu vibatani hivyo tunaweka pale, tuna rekodi. Kwa hiyo nataka ujifundishe mfumo huo shehe. Mwalimu akiwa anafundisha, unachukua simu una rekodi. So smartphone rekodi haijawekwa sharti kwamba lazima iwe smartphone. Kuna sehemu katika simu yako ameandika hapo rekodi, unakuja unaweka hapo. Faida yake ile, sio unaweka siku zote, unasikiliza darasa lako, ukimaliza unafuta, unabakisha unachokitaka wewe mwenyewe, ila kwa lile darasa unakuwa ushalipata. Shekhe, huo ndio usomaji wa hivi sasa. Dunia imebadilika shekhe. Allahu almusta'an. Unajua wasomaji wako wengi, nyinyi mnaona kama mko nyinyi hapa, lakini kuna wengine ambao wanaofuatilia darasa, maelezo yakiwa marefu wanalalamika. Umeelewa? Yaani si hapa tunaongea hapa, lakini tunaongea na dunia. Kwa hiyo unajitazama wewe, lakini kuna mwingine, shehe bwana, nimesikiliza we mpaka nikapitiwa na usingizi, yaani hujarudi kwenye somo. Unaelewa? Yaani analalamika karibuni nusu saa nimetoka katika somo hili, nipo katika sehemu nyingine. Yeye sasa alikaa pale na kitabu chake kwa muda fulani tu asome, akatoka na hapo aondoke kazini. Mimi huku tena nipo sehemu nyingine. Kwa hiyo anashindwa namna ya kwenda na ikasa. Kwa hiyo ili kugawana sasa, yeye apate na wewe apate na yule apate. Kwa hiyo tuna balance kama hivi. Kwa hiyo tafuta simu shekhe. Wasalafiyuna haqqan la yuqaddimuna ala alwahyi almasumi shay'an. Wasalafiyuna haqqan, na wale masalafi wa haki wa kweli, anachokikusudia hapo, la yuqaddimuna ala alwahyi almasumi, hawatangulizi kwenye wahyi uliokingwa shay'an, hawatangulizi chochote. La fikra, sio fikra, wala ra'ya, wala rai, wala aqla, wala akili. Famata sahha alhadithu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam indahum khada'at lahu riqabuhum wa qalu bilisani alhali au almaqali sami'na wa ata'na. Wasalafiyuna haqqan, as-salafiyuna wale wa kweli, la yuqaddimuna ala alwahyi almasumi shay'an, hawatangulizi kwenye wahyi uliokingwa chochote.
Hawatangulizi kwenye aya au kwenye hadithi chochote kile, hawatangulizi fikra wala rai wala akili. Kinachozungumzwa hapa mashehe, labda kwa haraka haraka tu, namna ya upokeaji. Masalafu wanapokeaje hii dini? Wanazipokeaje dalili? Wanazipokea dalili kutoka kwenye Qur'ani, wanazipokea dalili kutoka kwenye hadithi, sunna, kama vile zilivyo, na wao wanasalimu amri kwenye aya au kwenye hadithi, kwa maana inavyosema ndivyo vile vile. Hiki kinachozungumzwa hapa ni kama ile tuliyoongea jana tu. Maana yake ni nini? Ukimwona mtu anaiendea hadithi kwa akili yake, ukimuuliza hayo unayoyasema kasema mwana wa chuoni gani, hana, ujue huyo sio salafi, ameshindwa kufuata msingi wa salafi. Msingi wa salafi ndio huu kwenye kupokea aya au hadithi. Unazipokeaje? Kama zilivyokuja ndivyo vile vile, auingizi rai wala auingizi fikra wala auingizi akili. Kwa hiyo hadithi mathalan kwamba mmoja wenu kinywaji chake akiingia nzi, imezungumzwa na ile hadithi, wanawachuoni wamezungumza, hakuna aliyesema kwamba labda hadithi hii inazungumzia karne fulani au inazungumzia nzi wa aina fulani. Wewe kuja kuingiza mawazo yako, dalili tosha kwamba wewe hujui usalafi wala hujui ahli sunnati wal jamaa, hujui chochote, wala mfumo wa kupokea wao hujui. Maana yake kwamba wewe una mifumo ima ya Mu'tazila ambao wanatumia akili, au una mifumo ya Jahamia ambao wanatumia akili, au una mifumo ya Kishia ambao wanatumia akili. Sasa swali, wewe mwenyewe utajijua kwamba hiyo mifumo yako uliyochukua kwamba ni ya hao? Hauwezi kujijua. Kwa nini? Kutokana na sehemu uliyosoma. Kwa sababu haya ya kujua kwamba ahlu sunnati wal jamaa tokea huko zamani mfumo wao uko hivi, maana yake mpaka uende kwenye vyuo vya ahli sunnati wal jamaa ndio unaelekezwa njia ya ahlu sunnati wal jamaa ni hii. Kwa hiyo kuna lile jambo la kujiita, lakini hali yako wewe sasa haujapita huko. Hili ndio tatizo linalowasumbua baadhi ya mashehe zetu na ndugu zetu, yaani wanatamani wangekuwa hivi, lakini sasa hawajasoma huko, watakuwa vipi sasa hivyo? Kwa hiyo wanaishia kutamani tu. Haujaelewa? Yaani wewe ushasoma kwa watu wa tariqa, lakini unatamani kwamba wewe ungekuwa umepita katika njia ya ahli sunnati wal jamaa na unajiita hivyo, lakini sasa utashindwa kukipata na utashindwa kukijua. Kwa hiyo leo hii mathalan unaweza ukawauliza nyinyi madhehebu yenu akina nao kwamba si Mashafi, muulize sasa Imam Shafi hiyo hadithi kaielewa hivyo? Kama kaielewa hivyo wapi kasema hivyo? Yaani akawa na uelewa kama huo wapi? Hawezi kukuonesha. Lakini sasa yeye anajua kwamba huyo Shafi hakuwa hivi, mimi nina njia nyingine, kwamba mimi ni mtu mtarika, mimi ni msufi tofauti na huyo Shafi. Yeye hajui mawazo yake, anadhani kwamba huyo Shafi alikuwa hivyo, anajua huyo Imam Malik alikuwa hivyo. Ila sa wakati unadhania hivyo, hebu kwanza tupe data zao basi. Kama wao unadhania walikuwa hivyo, tupe data kwamba ni wapi walikuwa na mawazo kama hayo. Sasa hili jambo pia la kujua kwamba kumbe hawa watu ili wawe hivyo nipate data zao, pia hili wao wanakuwa hawana. Kwa hiyo kuna mfumo wa kupokea hii dini yenyewe. Wewe umeipokea kutoka kwa akina nani? Namna ya kusomeshwa umesomeshwaje? Yaani unapompeleka mtu kwenda kusoma kule ndio anapokea, anapokeaje? Kwa hiyo msufi mathalan, yeye anapopokea dini anategemea nahau, anategemea usul. Katika vitu hivyo vyote unatumia akili.
Ni mifumo miwili tofauti na ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunnati wal jamaa wao wanategemea mfumo wa kunukuu kutoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani. Iko unachokisema umemsikia nani, umemnukuu nani? Usufi sio hivyo. Usufi wewe unapewa nyenzo, alafu wewe mwenyewe ndio unawekwa pale. Haya, sasa wewe utaongea kwa akili yako, yani kana kwamba wewe ni mujitahidi. Kwa hiyo unachofundishwa unafundisha ile misingi. Kwa hiyo ukishakuwa na nini na nahau, ukishakuwa na ilmu ya usul, unamwagwa kule. Haya, sasa wewe ongea. Kwa hiyo hapo ndo unapokuta wewe unapishana na wale wa kwanza, kwa sababu na wewe pia unakuwa unajitahidi kwa uwezo wako. Kwa hiyo hapa inakuwa tatizo lipo kwenye mifumo ya upokeaji. Masalafi wanawafundisha soma usul, soma nahau, soma balagha. Marufuku wewe kama wewe kuleta jambo lako na akili yako. Unatakiwa wewe hizo nyenzo uzitumie kwenye kuelewa maneno ya wale waliotangulia, kwa sababu hautajua maneno yaliyoandikwa na Imam Shafi kwenye kitabu bila ya lugha. Kwa hiyo hii misingi tunakupa ili uyajue yale maneno, sio wewe sasa ulete akili zako. Wewe sio mujtahidun. Kule katika usufi wewe ukishasoma tayari wewe ushakuwa mujtahidun, kwa maana na wewe tayari ushakuwa shekhe mkubwa, ushakuwa mufti, ushakuwa mwana wa chuoni, na wewe sasa unaleta fikira zako. Kwa sababu gani? Una nahau, una usuli. Hii ni misingi miwili katika kupokea dini imepishana. Sisi tunaiga, wao hawaigi. Ndio maana mtu wa bid'a kama atapata nafasi ya kuishi miaka 10 na mzungumzaji, basi kila siku utasikia mapya. Kwa namna alivyopokea yeye mwenyewe ndo tayari kashakuwa mwana wa chuoni. Yule Shafi yule kashapita zama zake yeye, sasa anaongea yeye. Kwa hiyo unamkuta kwamba yeye anapishana tu na Shafi. Shafi yupo huko, yupo huko, lakini anachoona kwamba Shafi kasoma na mimi nimesoma. Yeye anapishana na Ibn Abbas, anachokiona kwamba Ibn Abbas kasoma na mimi nimesoma. Ibn Abbas yeye kasoma kivyake, na mimi nina nahau, na mimi nina sarfu, na mimi nina balagha, na mimi nina mantiki, na mimi nina ilmu ya usulul fiqhi, na mimi tayari nishakuwa mujtahidu, na mimi naleta jambo. Kwa hiyo anaweza akaongea aya akaleta kitu kutoka kwenye mfuko wake, ukimuuliza hilo umetoa wapi? Naomba mwana wa chuoni aliyekutangulia kusema hivyo, yeye anakushangaa, mwana wa chuoni? Na maana mimi siongei mpaka aseme yeye, yaani anakushangaa. Wewe hiyo aya unaieleza hivyo, nani kakutangulia kwenye maelezo hayo? Si tuna wafasiri wa Qur'ani, maulama. Kuna mfasiri Mtume swalla sallam, kuna masahaba, kuna matabi. Ni nani katafsiri hivyo? Huyu msufi huyu anakushangaa, wewe unataka mpaka mimi niseme kama alivyosema Ibn Abbas? Minna nahau, minna sarfu, minna ilmu ya usuli, najua mimi hapa ni kadha kadha kadha. Kwa hiyo tatizo linakuwa nini? Manhaju talaqi, mfumo wa kupokea. Kwa hiyo huwezi kuwabadilisha, na hivyo ndivyo wanavyosomeshwa. Utoke hapa uende Uturuki unasoma hivyo, utoke hapa ukienda Madina pale, ukienda kusoma kwa masufi unasoma hivyo, ukitoka hapa ukienda Maka pale ukisoma kwa masufi unasoma hivyo. Yaani wewe utalitoa jambo watu wote watashangaa. Hajawahi kulisema Ibn Abbas, hajawahi kulisema Ibn Umar, hajawahi kulisema Abu Bakar, hajawahi kulisema Uthman, unakuja kulisema wewe. Sasa watu wanashangaa, huyu katoa wapi haya? Kwa hiyo ule mfumo wanavyosomeshwa katika marakizi zao, wao wanapewa zile nyenzo kwamba hizi ni fani, hizi fani ndo zitakuwa zinawaongoza nyinyi kwenye elimu zenu. Sisi tunavyofundishwa ndo kama hivi, hatuingizi rai wala akili wala chochote kwenye nasu, isipokuwa tutategemea ule ufahamu wa wale waliotangulia. Ni kitu ambacho vinapishana sasa katika mapokezi. Ina maana wewe unaosoma kwa masalafi, kwa ahli sunnati wal jamaa, ndio namba wewe huko unakwenda kuongea huko, usije ukaongea ongea maneno yako wewe. Wewe unatakiwa hii dini ufuate, angalia wale waliokutangulia wamesemaje hapo. Kwa hiyo hapo wewe utaweza kujilinda na kuzua vitu katika dini. Wao hawawezi kujilinda kwa sababu hawajawekewa uzio huo.
Sijui mnanielewa sijui. Kwa hiyo hili somo lote kinachozungumzwa ni iko mfumo wa kupokea kwa masalafi ukoje? Kuna mtu bado hajaelewa? Mimi naendelea kupita mbia, nishawafafanulia kinachozungumzwa hapa. Anasema wasalafiyuna haqqan la yuqaddimuna ala alwahyi almasum shay'an, na masalafi wa haki kabisa wa kweli hawatangulizi kwenye wahyi uliokingwa chochote, la fikran wala ra'yan wala aqila, sio fikra, hawaleti fikra yao wala rai yao wala akili zao. Famata sahha alhadithu anin nabii, basi muda wowote hadithi kutoka kwa mtume inaposihi, indahum, mbele yao wao, khada'at lahu riqabuhum, unyenyekea hadithi hiyo shingo zao. Khada'at lahu riqabuhum, shingo zao unyenyekea kwenye nini? Kwenye hadithi hiyo. Waqalu bilisani lhali au lmaqali, kwa lugha ya kimazingira, kana kwamba wanasema, au kwa lugha ya maneno, kwa maana kana kwamba ulimi unatamka, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii. Kwa maana ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyuna wanapoiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema tumesikia na tumetii, hawaingizi akili yao wala rai wala fikra. Ndio jana nilitoa mfano, au kama si jana basi somo la juzi, mfano hadithi inayosema yanzilu rabbuna, anatelemka Mola wetu, kula lailatin, kila usiku. Hii ni hadithi. Sasa ahlu sunnati wal jamaa namna walivyofundishwa kutokea huko, kuanzia masahaba, matabi'i, atiba'u tabi'ina, aimmatul huda, hakuna aliyeleta maelezo na fikra na akili kusema hapa anatelemka, muradi wake hapa si anatelemka Allah ni kadha. Wao wameiacha hadithi kama inavyosema yanzilu rabbuna, rabbu ni Allah. Ukisikia rabbu sio kitu kingine, yanzilu rabbuna, anatelemka bwana wetu ni Allah. Kwa hiyo wameiacha hivyo hivyo. Ahlu sunnati wal jamaa wamefundishwa hivyo namna ya kuzipokea hadithi na aya za Qur'ani. Hawa wengine hawa tunawalalamikia hawa watu wa bid'a hawa, wao sio hivyo. Wao wamefundishwa ukiona kama hivyo ulete tawili, ulete akili, kwa sababu tawili ni akili tu. Yanzilu rabbuna, Allah anatelemka. Sasa Allah anatelemka vipi? Hapana, hapa sio Allah anatelemka. Sasa unaikataa ile hadithi, sasa unaleta mawazo yako wewe, unaita tawili, unasema hii ni majazi hii. Anatelemka Bwana, Bwana hawezi kutelemka, hii itakuwa ni majazi. Hapa nini? Rahma zake Allah ndo zinatelemka. Kwa hiyo zinatelemka rahma zake Allah kila usiku. Kitu gani kinachoonyesha kwamba hiyo ni rahma? Akili inakataa kuwa Allah ndo anaoteremka. Rabbu imekuja sawa, lakini hapa sio Rabbu, haiwezekani iwe Rabbu anatelemka. Dalili akili. Sasa hii ni mifumo miwili katika kupokea. Masufi ndivyo wanapopokezwa. Kwa hiyo hapa unasema hii ni majazi. Majazi ni kulisema neno lakini kinyume na makusudio yake. Kwa hiyo hii hadithi inasema anatelemka Rabbu, matamshi yamekuja hivyo, lakini kinachokusudiwa si hiko. Na kwa nini wamefanya hivi? Kwa sababu wao katika itikadi hawaamini kuwa Allah yupo juu, hawa wa zamani, kwa sababu hawa wanapita kupitia njia hiyo. Hawa wa zamani wao hawaamini kwamba Allah yupo katika arshi. Kwa hiyo wakiikubali hadithi kama ilivyo, yanzilu yanzilu, kutelemka maana yake ni kitu kipo juu. Yanzilu rabbuna, anatelemka Bwana wetu, maana yake kutelemka italazimu kwamba alikuwa juu, na wao hawaamini kwamba Allah yupo juu. Kwa hiyo wakaona kwamba hapa tulete majazi.
Inayoteremka rahma yake Allah, sio Allah mwenyewe. Allah yuko popote, vipi ateremke? Mnaelewa maneno? Yaani iliwalazimu wakanushe baadhi ya vitu, ima katika aya walete majazi au kwenye hadithi walete majazi, kutokana na ile misimamo yao waliokuwa nayo. Mfano mwingine, walivyokanusha kuwa Allah hasemi, ikawalazimu waikanushe Qur'ani kuwa si maneno ya Allah. Vipi useme maneno ya Allah alafu tena yeye hasemi? Yaani ililazimika wakanushe kitu kwa sababu ya ile itikadi waliokuwa nayo. Sasa wakishakanusha pale wanaweka nini? Wanaweka kitu kinachoitwa majazi, sio muradi wake huu. Sasa jambo hili lipo kinyume na ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo hata hawa wazee wetu utasikia si ni suni wal jamaa, suni wal jamaa. Lakini sasa tatizo kubwa hiyo suni wal jamaa wamesoma huko. Kwa hiyo wanatamani hawa wazee wetu kuuliza, nyi madhehebu yenu ni yapi? Wanakwambia sisi ni ahlu sunnati wal jamaa, ndio madhehebu ya Shafi, ndio madhehebu ya Maliki, ndio madhehebu ya Abu Hanifa, ndio madhehebu ya Hanbali. Swali la msingi sasa, wamesoma hizo akida zao? Kwa vile walivyosoma hawajasoma hizo akida zao, kwa sababu huko hawasomeshi hayo mambo ya kiitikadi, wanaona ni mambo ya kiugomvi. Kwa hiyo wao sasa wamewataka wale, lakini katika furui, kwenye matawi huku, kama vile kukunuti swala ya subhi na mambo mengine. Katika mambo ya kiitikadi hawajui huyo Shafi alikuwa anaitakidi vipi, hawakusomeshwa kule, kwa sababu wao katika marakizi zao haya mambo hayasomeshwi. Kwa hiyo hamjui Shafi itikadi yake ni ikoje, ila yeye anajua Shafi alikuwa anakunuti swala ya subhi. Hiyo sio itikadi. Sasa mwingine hamjui Hanbali itikadi yake ikoje, ila anasema Hanbali kasema tukisoma itima inafika. Hiyo sio itikadi, sio akida. Tuje katika mambo ya kiakida, wao itikadi yao ikoje? Sasa hapa ndio unakuta kwamba wao kuna zumburu. Kwa hiyo wao wanawajua hawa maimamu katika furui, masala ya kimatawi, katika mambo ya kifikihi, hawawajui katika usul, katika mambo ya misingi na mambo ya kiimani. Hawa watu itikadi yao kiimani walikuwa wanaamini vipi jambo fulani? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo unamkuta kwamba yeye kajiita fulani, lakini yule anayojinasibisha naye hamjui katika jambo fulani. Ndio utakuta kwamba imani zao zinapishana. Ukimwangalia mtu yeye anakwambia mimi ni mshafi, lakini katika upande wa kuamini kiimani, Shafi ana imani yake na yeye ana imani yake, ila yeye kampata Shafi wapi? Kwenye matawi, kwenye kukunuti huku huku chini huku kiimani unamkuta Shafi anaamini Qur'ani ni maneno ya Allah, yeye unamkuta kwamba anaamini kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, lakini yeye anakwambia mimi ni mshafi. Mshafi sehemu gani? Kwenye kukunuti asubuhi. Huwezi kuwa mshafi kwa kukunuti. Ili uwe mshafi, rudi katika itikadi, kwa sababu ndio asli. Huwezi kuwa wewe malikia kwa kupitia haya matawi, ili uwe hivyo rudi. Kwa hiyo wao wamebeba madhehebu katika masala nini ya furui, wameacha madhehebu katika upande wa nini, itikadi. Kwa hiyo hao mashafi wenyewe wana masala yale ya kimadhehebu, lakini pia na kiitikadi. Mashafi wa leo yeye utamkuta ni ashaira kiitikadi, ila kifiqhi ndio anakwambia mimi ni mshafi. Wengi tena jambo hili limezagaa kwa hawa wanawachuoni almutaakhiruna waliokuja mwishoni, wengi ni ashaira, lakini anaambiwa kwamba huyu kiitikadi ashairi, madhehebu ni mshafi. Kwa maana Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika itikadi anakuwa ameng'atuka, yupo kule, na huyu anayesema ni mfuasi wake wa leo, sio wa zama hizo, wa leo. Wa zama hizo wale mashafi wanakuwa ni mashafi kweli.
Na ili ulijue hilo, rudi katika ile Sharh Sunna ya al-Imam al-Muzani rahimahullah, utaona katika maelezo yake anasema kwamba haya ndio tuliyoyakuta, anataja masala ya kiitikadi tuliyoyakuta kwa maulamaa wetu, kwa watu wa miji yetu, kwa maana wao kiitikadi pia walikuwa vile vile ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa hivi leo mtu anakuambia yeye madhehebu yake ni Mshafi, mara anakuambia madhehebu yake ni ahli sunna wal jamaa. Je, itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika madhehebu hayo uko nayo? Hana. Kwa hiyo haya nafikiri ndio mnaoyapenda nyinyi haya. Sasa hapa kipande kama hiki sasa ukikitupa huko, kwa sababu wenzenu wao wanakuwa wamewazidi nyinyi, kwa hiyo wanakuwa hayo unaotueleza si twayajua, si twataka hiyo tarjama ya kitabu. Fahum salaf wa fahamu salafi, ndipo hapo tunapoendelea.